Wahalifu walioko Accra, mjitahadhari kwani mnatizamwa. Karibu kila mtu anamjua kwa jina, lakini wachache wanaoijua sura yake. Kutana na Anas Aremeyaw Anas, mwandishi wa habari za uchunguzi ambaye hujificha sana.
My journalism is hinged on three principles: naming, shaming, and jailing.
Uanahabari wangu umejikita katika misingi mitatu: kufichua, kuaibisha na kufunga jela.
So when I put this evidence together, I go to the court of law and I testify before the court, and the bad guys are jailed.
Hivyo ninapokusanya ushahidi, ninaenda mahakamani na kutoa ushahidi, kisha wahalifu wanafungwa.
Anas hutumia majina bandia na kamera iliyofichika. Anakemea ufisadi na ukiukaji wa haki za binadamu. Ripoti za Anas pia hutangazwa katika vyombo vya habari vya kimataifa. Amewafichua maafisa wengi wafisadi.
My kind of journalism is very risky.
Aina yangu ya uanahabari ni hatari sana, hukumbwa na mitego yote, vitisho na kila kitu.
It comes with all the traps and threats and everything.
Anas ameshinda tuzo kadhaa. Pia alitajwa kuwa Mghana mdogo mwenye ushawishi mkubwa mwaka 2016.